Baada ya machafuko makubwa ambayo yalikuwa yanaendelea kule kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na issue ambayo inaendelea baina ya Nandy pamoja na mume wake Billnass. Hiyo yote ni kutokana na Nandy kumunfollow Billnass kwenye ukurasa wake wa kijamii. Baadhi ya watu wakasema, "Oh, kama mbona kama kuna mpasuko hapa, hii imekaa vipi?" Sasa kubwa zaidi bwana, Nandy pia alivuka mipaka akaenda kumunfollow Billnass kwenye ukurasa wa mwanae kule, wa mwanae Naya, na unakumbuka kwamba I mean kwamba Instagram ya Naya inaendeshwa na mama yake Nandy. Sasa alichokifanya Nandy bwana, akatoka moja kwa moja akaenda kumunfollow pia Billnass kwenye ukurasa wa mwanae. Hiko ni kitu ambacho kidesign fulani ukikaa chini hivi unaweza ukajifikiria kwamba oh, hii imekaje kaaje, mbona kama huu ugomvi labda ni wa mama na baba, sasa mbona kaenda kumunfollow kwa mtoto kwenye akaunti yake? Nikakukachaga swali nikakwambia kwamba je, wewe ukigombana na mzazi mwenzako ugomvi unaweza ukauhamisha kwa familia, maanisha kwa watoto ama ni vipi? Nikakwambia udrop comment yako then mimi nitakuja kupita nayo. Sasa issue kubwa ni kwamba bwana Billnass kaona kama kidesign fulani hivi Watanzania wanayajua maisha yake kuliko hata yeye mwenyewe ambaye anaishi au maisha yake, ama ni vipi? Sasa alichokuja kukifanya Billnass bwana, akasema kwamba hebu ngoja mimi niwajibu hawa Watanzania ambao wanajifanya kwamba wanafahamu maisha yangu kuliko hata mimi mwenyewe ambaye nayafahamu haya maisha ambayo mimi naishi. Alichokuja kukisema Billnass nitakote kama vile ambavyo alivyosema Billnass, anasema hatuachani, mambo ya mitandaoni yatabaki kuwa mitandaoni jamani, wanaotaka tuachane watasubiri sana. Yani kwamba kidesign fulani leo kasanua kwamba bwana, kama lengo lenu mimi na mke wangu tuachane, nyie mtasubiri. Unakumbuka kuna siku nilikwambia kwamba asilimia wa Tanzania wengi bwana wakitengeneza kitu huenda ikawa ni kiki ama ni vipi. So unajua nikakutolea mifano kadha wa kadha, nikakwambia kwamba unakumbuka kuna moja kati ya msanii alikuja kusema kwamba anaacha mziki, lakini baada ya siku kwenda mbele tukaja kugundua kwamba ngoma yake ambayo anakuja kuiachia na inasemaje, inakuja ndio inasema kwamba naacha mziki. Kwa kidesign fulani wanaamini sana, ama ni lifestyle ambao wametuwekea asilimia ya wanamziki wengi wa Tanzania kwamba bila kiki mambo yao hayaendi. Umeona bana, nikakwambia kwamba hii inaweza ikaja kuwa kiki. Umeona, hii inaweza ikaja kuwa kiki, lakini hamna, ngoja sisi tusubirie, then tutakuja kuona kwamba ni kweli ambacho ni kwa ninachokimaanisha mimi ama ninachokiongelea mimi kwamba ni kiki ama ni vipi. Hii inaitwa Massae TV, ladies and gentlemen, endelea kusubscribe kwa mwenetu ambao hujasubscribe, comment, share and then kila kitu kitakaa poa kabisa. As usual, mimi naitwa Anu Wachaku, Tanga Icon, ama ni vipi? Ukifika IG pale nasomeka kama Anu_Wachaku, lakini kule TikTok pia the same nadondoka kama Anu_Wachaku, Facebook mimi nasomeka kama Anu Wachaku. Ukifika kule kunicheki nini itakuwa ni unyama kabisa. Mimi na wewe tutakuja kupiga tena story hapo baadaye baadaye hivi, ama ni vipi? See you next time. Bye bye.